Warahmatullahi wabarakatuh. Nafasi na la mwanzo kabisa ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa neema na kheri na baraka ya kuwemo katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni hii sehemu ambayo tuliopo. Lakini la pili ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa ni miongoni mwa watarajiwa wa kuelekea katika nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la msingi. Na tumsalieni Mtume jamani, Allahumma salli ala rasulillah. Na neema hii na bahati hii inatoka kwa Mwenyezi Mungu, wala haina maana kuwa sisi au wale ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kuelekea huko ni matajiri sana, bali huu tusifichane, ni wito mahsusi, na wito huu tumeuitikia. Allah tujalie na sisi tuwe miongoni mwao ya Rabbal Alamina, toka sisi tukiwa ni mbegu za uzazi katika mifupa ya wazee wetu, bali umeitikiwa wito huu kabla hata sisi na hao wazee wetu hatujaja katika mgongo huu wa ardhi, bali jambo hilo limeshaandikwa juu mbinguni, kwa sababu imekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku 40 binadamu anakuwa ni tone la uzazi, na 40 ya pili anakuwa damu, na 40 ya tatu anakuwa pande la nyama linalovishwa mifupa, kisha anapelekwa malaika katika 40 ya tatu hiyo ambayo miezi minne. Anaandikiwa riski zake, anaandikiwa umri wake, anaandikiwa ni mtu wa kheri au ni mtu wa shari. Kwa hiyo kubahatika kuelekea katika mji huo wa Maka ni wito ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuteua, wala si kwa sababu ya uhodari wala fedha tulizo nazo, ni bahati tu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotujalia. Hivyo ikiwa bahati hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia na sisi kuwa miongoni mwao, tunalazimika kuwa makini sana baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwa miongoni mwa waja wake aliowaneemesha neema hiyo, kwa sababu Qur'an inatuthibitishia kuwa wama bikum min ni'matin famin Allahi, lolote zuri ambalo kwamba tutalipata basi linatoka kwa nani jamani? Kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna zuri kushinda safari ya kuelekea Maka, na hili nalo ni katika yale mazuri ambayo kwamba vivyo hivyo yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo inamlazimu sana yule ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtunukia neema hiyo, na sisi Allah tujalie ya Rabbal Alamin, tuwe miongoni mwao ya Rabbal Alamin, kuwa na maandalizi ya safari na kujidhatiti sawa sawa katika safari. Na kujidhatiti katika safari hiyo ni safari ya uchamungu, si safari ya kwenda shopping yani. Kama ni safari ya kwenda Dubai tunajua kila mmoja maandalizi anayotakiwa awe nayo. Lakini sasa sisi safari yetu si ya kwenda kufanya matembezi ya kuangalia kipi cha kukinunua ili tupate kuja kuuza katika miji yetu. Hapana, sisi tunakwenda ibadatan, tunakwenda kwa sababu ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Qur'an al-Karim ilipokuwa inazungumza safari hii, Allah asema faman faradha fihi alhajja, atakayebahatika, atakaye andikiwa. Ili neno faman farad, ambaye kwamba atafaradhishiwa, atajaaliwa, atafanyiwa wepesi wa kuelekea katika safari hiyo. Faman faradha fihi alhajj, ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia wepesi wa safari hiyo akaipata, Allah ajalie na sisi miongoni mwao ya Rabbal Alamin. Kama alivyozungumza mwanzo, hii si utajiri mali mwali, wala tusifichane, si utajiri, si utajiri. Kwani wangapi maalim ami wangapi wana mapesa na mabilioni kabisa, lakini washazunguka Dubai, washakwenda Uingereza, washafika Marekani, washafika Japani, washafika Korea, washafika pembe ya kila ulimwengu, lakini Maka na Madina lisa shuwaya. Ukiwaambia wanakwambia bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo, kwa sababu huu ni wito ambao kwamba Sayyidina Ibrahim aliambiwa utangaze wito huo, wa adhin fi nnasi bil haji, Watangazie watu waje kutekeleza ibada haji. Kwa hiyo wewe na mie na ambao kwamba wanatutizama, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake ya Rabbal Alamin, ambao kwamba tutakaostahiki kuitikia wito huo. Na ndio maana faman faradha fihi alhajj, atakayebahatika kuelekea Makka, Allah tujalie na sisi tuwe miongoni mwao ya Rabbal Alamin. Fala rafatha, maandalizi yanaanza. Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji. Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji. Watazawadu, maendeleo bado, bado na matayarisho bado. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Nini maana yake? Atakayebahatika kuelekea huko, Allah tujalie na sisi miongoni mwao ya Rabbal Alamin, na wito huo tukauitikia ya Rabbi, tujalie na sisi tuwemo ya Rabbal Alamin, na vizazi vyetu ya Rabbi, na vizazi vya vizazi vyetu ya Rabbal Alamin. Tukibahatika basi fala rafath, tuanze kufanya practice kuanzia katika miji yetu hapa. Arrafath, arrafath alkalamu albadhi, alkalamu alfahish, kila maneno ya utani, ya maskhara, machafu ambayo hayapendezi mbele ya watu wenye heshima na adabu, tunayaanza hapa maneno yale kuyahama. Yake maneno hayo hayafai tukiwa katika miji yetu, yani maneno ya maskhara, maneno ya matani, au maneno ambayo kwamba ndani yake hayana heshima, hususan kwa wale ulul albab, kwa watu ambao kwamba wana maarifa, kwa watu ambao kwamba wana imani na ucha Mungu. Fala rafath katika hija ashaddu tawkidan, katika ibada hiyo ya haji jambo hilo linatiliwa msisitizo. Na tukiangazingatia hii aya utakuta fala rafatha wala fusuqa wala jidala fi alhajj. Wenyewe wataalamu wanasema alhajju mudafu ilayhi wa hudhifa almudaf. Hapa kuna kitu kimefichwa au kuna kitu kimeondoshwa katika lugha, katika hija. Katika hija maana katika ibada, vile vile katika eneo lile linatekelezwa ibada ya nini? Ya hija. Yani si katika hija tu, mpaka lile eneo ambalo kwamba linafanywa ibada ya hija haram. Maalim tupo eh? Yani hijaja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fi manasikil hajj. Tusifanye hayo ambayo kwamba amekatazwa katika utekelezaji wa ibada ya hija. Fil hajj kumeondoshwa kitu pale. Hata katika lugha ya Kiswahili tunao mfumo kama huu. Katika hija, katika hija maana katika ile ibada ya hija tu, au katika hija kwa maana pale pahala na sehemu inayotekelezwa ibada ya haji. Na la pili limeingiza la kwanza, na la kwanza haliingizi la pili. Sisi tuko pamoja katika sentensi hiyo. Faman faradha fihi nal hajja, tikibakhtika Allah jalia sisi miongoni mwao ya rabbal alamin, ya rabbi, ambao tunaelekea katika mji mtukufu wa Makka. Fala rafath, lazima tuanze practice hapa. Ulimi, ndimi zetu tuziweze. Na Waswahili washasema, au sivyo dokta? Kuwa bora ujikwe kidole kutoke kuche, au lote litoke ilo dole, kuliko ami kujikoa nini ulimi. Na ulimi ulikiponza kichwa. Japo wanasema kwa huu ulimi hauna mfupa, lakini koshoti lazima tutie mfupa, hususan tukifika katika hiyo miji iliyokuwa mitukufu, kwa sababu Qur'an Al-Karim ndio imetueleza ati jamani, au sivyo wazee wangu? Qur'an ndio imetueleza shoti mtu aanze ulimi wake kutengeneza, kuandaa, kuudhibiti, ajue la kusema, ajue lisilosemwa, ajue kunyamaza kimya, ajue kheri aiseme na shari anyamaze kimya. Bora umezee mate kuliko kutamka ukiwa katika fil hajj, katika maeneo ya utekelezaji wa ibada ya haji, fi Makka al-Mukarrama, katika ule mji mtukufu wa Makka. Al-kalam al-badhi al-fahish alladhi la yanbaghi wala yajuz, katika yale maneno machafu ambayo kwamba hayafawi wala hayapendwi, hususan na wale watu wenye heshima na adabu. Kwa lazima ndimi zetu tuzianze kuzichunga tukiwa katika miji yetu. Namna gani sisi tutaweza kuchunga ndimi zetu? Kwa sababu tunaelekea katika ibada ambayo kwamba faman faradha fihi alhajja, tekibahatika fala rafath, haram. Neno fala rafath ay haram, kuporoja. Kule tujenda kuporoja ati tusubiri tukienda Dubai tufanye tunavyotaka sisi, lakini tukifika katika mji mtukufu wa Makka fala rafath. La pili, wala fusuqa, na haturuhusiwi kufanya lolote ambalo kwamba ni kinyume na maelekezo ya Uislamu. Alfusuq almaasi wadhunubu, maasi, madhambi yake hayafai katika miji yetu, lakini kule jambo hili linatiliwa nini? Msisitizo. Haya yaliyosemwa hapa ni haram, sawa tukiwa miji yetu hii ambayo tunaishi Au tukienda kule, lakini kule ashaddu tahriman, yani ule uharamu unazidishwa maradufu zaidi, kwa sababu yale yaliyoelezwa hapa si kwa kuwa ni halali tukiwa nje ya mji ule, ni haramu, lakini yamesisitizwa katika mji ule kuonyesha kuwa pahala pale pana hadithi nyingine na pana habari nyingine na pana stori nyingine na pana fadhila nyinginezo. Kwa maandalizi ya kwanza kabisa, ndimi zetu shote tuziweze kuzifahamu, maandalizi katika mfumo wa kidini. Pengine madaktari na wao watakuja kuzungumza mfumo wa kiafya na kisiha. Wala fusuq. Kwa hili ni jambo la msingi. Lakini jingine ambalo la tatu Uislamu lolizungumza, wala jidala. Allah tuhifadhi. Na mepesi kuyasema, magumu tukiwa pahala pale, maana kuna makabila na mataifa na watu wa kila sampuli. Jidal, munakasha, alkalam, rafu saut, mjadala mpaka kuinua sauti, kugomba, kukasirika, kuhamaki, yote ni katika jumla ya aljidal. Fala jidal. Tukiwa katika mji ule mtukufu wa Makka, sawa tunatekeleza ibada ya haji au tushakamilisha utekelezaji ibada ya haji au hatujaanza ibada ya haji, lakini tupo katika mji mtukufu wa Makka, fala jidal, hakuna mjadala. Hata kama una nafasi ya kupinga jambo, hata kama una nafasi ya kuweza kutoa hoja yako, hata kama, lakini katika heshima na adabu na kheri na baraka na fadhila ni kutulia kimya. Fala jidal fil hajj, Quran al-Karim, faman farada fihinna al-hajja, takibahatika kuelekea Maka kwa ajili ya utekelezaji ibada ya haji. Ndio maana kwamba hija ngumu, maana tukafika kule tukatamka maneno machafu, tukafika kule tukafanya maasi, pengine mtu asiswali, Allah tuhifadhi ya rabbal alamin. Pengine tukafika kule tukafanya mujadala, tukafanya mjadala tena, tukafanya magomvi tena, tukafanya tafrani tena, tukafanya zahma tena. Hadha kullu ma yajuz. Allah tusame na tuhifadhi ya rabbal alamin, na tupe hifadhi yake ya rabbi fil hajj. Yote haya yametiliwa msisitizo makatazo yake katika ibada ya haji. Kwa ni wajibu wetu Allah subhanahu wa ta'ala akitutunukia neema hii na baraka hii, tuziweze ndimi zetu. Haya yote matatu ni ndimi, kusema kweli, ulimi zetu zote tuziweze. Watazawadu, Quran al-Karim katika matayarisho Allah anatuambia tazawadu, jichukulieni ngawira, jichukulieni zawadi, jichukulieni kheri, jichukulieni mazuri. Wa in khaira zadi taqwa, zawadi bora ya kurudi nayo ni ucha Mungu. Wama tafalu min khairin, na lolote zuri mtakalolifanya, fa inna Allaha ya'lamuhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analijua. Na ndio maana hija maandalizi yake ni maandalizi ya kitabia. Kwanza heshima, yani mtu anaanza kujiandaa ibada ya haji kwa maandalizi ya heshima na tabia njema. Lazim katika gurupu, lazim katika kundi la watu atafutwe mmoja au wawili wawe wao, sisi tuwasikilize. Kulia kulia, kushoto kushoto, japo tunaona huku kulia pengine kuna long distance zaidi, kuna masafa ya mbali na marefu zaidi kuliko huku kushoto. Tusitie ule ujuaji wa Kiyahudi, sivyo wazee wangu, tupo eh? Maana Mayahudi walijifanya wajuaji kupindukia mpaka toka katika zama hizo zilizopita mpaka leo hii. Wameambiwa chinjeni ng'ombe, wakajitia ujuaji, chinja ng'ombe, na ndo ule ujuaji, kujua kwingi mwishowe kiza. Akishakuwa mtu mjuaji sana, akishakuwa mtu anajua yeye kila kitu, basi mwishowe ni maangamizi. Idhbahu baqaratun, chinjeni ng'ombe. Idhbahu baqaratan, chinjeni ng'ombe. Wakaanza mahi, ng'ombe yupi, ng'ombe gani? Huu ndio ujuaji, kwa sababu haina haja ya kuuliza ng'ombe gani, ng'ombe ng'ombe. Na wakaendelea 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 ujuaji. Kwa hiyo sisi tutafuata taratibu na mila za dini ya Kiislamu, si taratibu na mila za Kiyahudi. Hata walipoambiwa Mayahudi na Saidina Musa, achilia mbali la ng'ombe, waliambiwa Mayahudi na Saidina Musa, waliambiwa vipi? Ya qaumi, enyi jamaa zangu, udkhulul arda, ingieni katika mji au ardhi almuqaddasa, iliyokuwa tukufu, Filastini au Palestina au Yerusalem kama wanavyosema, allati kataba Allahu lakum, ardhi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekulazimishieni muingie. Qalu, amri kutoka kwa nani?
Musa amri ikaitwa kwa nani? Kwa Allah, na wanakilia kiongozi wao aliowaokoa na Firauni, jamani tuingieni pale. Qalu, wakasema inna fiha qauman jabbarin, hatuendi, kuna watu wakorofi. Sasa mambo ya watu wakorofi, si wakorofi, wakaidi si wakaidi, majabari si majabari, yanahusu nini? Huu unaitwa ujuaji, eh? Huu unaitwa nini jamani? Ujuaji. Na hata hivyo waliposema kuwa pale pana watu wakorofi, waliekewa hoja na waliambiwa na nani? Na wale wale mitume yao. Faqala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhim udkhulu alayhimul bab, jamani nyingieni tu kwenye mlango fulani. Fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun, mkiingia kwenye mlango ule mshashinda. Tena ukorofi, wakaidi, wakali kwa vita, nyinyi msishughulike, mlango ule pale tupiteni. Qalu, wakasema, imekuwa kama baraza sasa. Sasa si utume tena wala unabii wala kusikiliza amri, imekuwa kama baraza. Kila baraza, tukisema kila baraza, kila mmoja ashafahamu baraza la wakilishi, hoja anapinga, hata jambo si la kupinga pengine wakati mwingine, lakini unajua tena ili mradi ishakuwa tena baraza. Sisi tukienda hija hatufanyi baraza, eh? Amri moja, twendeni twendeni, rudini rudini, keni kitako keni kitako, laleni tunalala, wa hakadha. Tunasikiliza zile amri ambazo kwamba zinatoka kwa wale ambao ni viongozi wetu, na huu ndio Uislamu, si udhalili. Kwa moja miongoni mwa maandalizi makubwa tufuate Uislamu ni kuwa makini na kusikiliza maelekezo ambayo takuwa sisi tunapewa na wale ambao ni viongozi wetu, pasina mjadala, pasina maswali, pasina hoja, pasina kufungua baraza la wawakilishi au bunge. Tumsalieni Mtume jamani. Na ndio maana maandalizi hayo mawili ambayo tumeyajadili chapchap. Maandalizi ya kwanza ni zile heshima zetu na adabu zetu za ndimi zetu. Katika kukaa na watu kuna mashaka na matatizo mengi kusema kweli. Kwa lazima tuanze subira, tuanze uvumilivu, tuanze kuhifadhi ndimi zetu tukiwa katika miji yetu kabla tujaanza kwenda katika ule mji mtukufu wa Maka ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema fala rafatha wala fusuqa wala jidal, hakuna mjadala, hakuna maneno maneno katika mji huo mtukufu wa Maka wakati tunatekeleza ibada hiyo ya haji. Na jambo jingine la pili ni kuwa makini na yale maelekezo ambayo kwamba atakuwa yanatolewa na viongozi wetu. Twendeni msikitini tukasali wakati huu na wakati huu na wakati huu, pengine atatukwaza, lakini sisi tutafuata zile taratibu na hatutakuwa sisi kama manani, kama wale Mayahudi alladhina qila lahum, ambao waliambiwa, thumma qalu, kisha wakasema sami'na, tumekusikia, wa asaina, hatufanya hata moja. Usitoke, inshallah inshallah. Akiondoka tu kiongozi kashafungua mlango, tafuta safari, kashakwenda. La, sasa huu utakuwa si Uislamu, huu utakuwa Uyahudi, ambao Qur'an al-Karim imeeleza hadithi kama hizo. Kwa maandalizi mazuri na makubwa zaidi ndio watu kuwa makini na yale maelekezo ambayo kwamba yatakuwa yanatolewa na wale viongozi wao. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Qur'an al-Karim inatuhamasisha kuwa tuhakikishe tunajichukulia zawadi, na zawadi bora ya kuchukua katika mji mtukufu wa Makka ni ule ucha Mungu wa kurudi nao. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema fa ayote ambaye kwamba atabahatika atahiji, fala man hajja falam yarfuth walam yafsuq, atakaye hiji na asiyafanye hayo matatu ambayo kwamba tumeyazungumza, rajaa kayaumi waladathu ummuhu, akirudi katika mji wake atahesabika ndokana ya kwamba anazaliwa upya. Kwa ni jambo la kumshukuru na kumwomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake ambao kwamba wataneemeka kuingia katika mji mtukufu wa Maka. Kwa miongoni mwa maandalizi ambayo kwamba yanahimizwa sana na matayarisho makubwa sana, ndimi zetu tuanze kuzihifadhi kuanzia leo, na tuanze kuwa watiifu na wasikivu kwa ajili ya ule utekelezaji wa ibada ya haji.